Ni namna gani sasa tunaifanya hii basketball isirudi chini? Tukiangalia miaka mitatu iliyopita na tukiangalia hii leo, kuna upungufu wa timu, kuna kitu tunakiona kinapungua. Sasa kama wizara tunafanyaje kuhakikisha kwamba tunairescue hii basketball hapa ilipo, na msimu unaokuja tunakuwa na basketball Taifa Cup iliyokuwa na ina shine zaidi hata zaidi ya miaka miwili mitatu?
Ili tuweze kuifufua basketball, hatuna ujanja wowote zaidi ya kuwekeza katika vijana, youth development. Ndio maana nimesisitiza kwamba wale vijana walioko UMITASHUMTA na UMITASETA na UMISETA tusiishie kuwaona tu na kusifia kwamba huyu mzuri, huyu mzuri, huyu mzuri. Sisi kama serikali tumeanza kama chachu, tunaanzisha shule za michezo 56. Zitakuwa ni za michezo mbalimbali, sio soka peke yake, pamoja na basket. Sasa lengo tunataka tukishawazalisha wachezaji wengi, hao wachezaji sasa ndipo watakuwa wanatumiwa na timu mbalimbali pamoja na timu ya taifa. Ndipo serikali itakuja sasa kuwekeza zaidi na kuweka utaalamu, wapate mafunzo makocha wengi na kusaidia hizi timu zinaposafiri kama ambavyo tumesaidia mara mwisho timu ilivyokwenda Uganda. Kwa hiyo youth development ndio mchawi wetu. Lazima tuwekeze. Mara mwisho nilialikwa pale Dar es Salaam kwenye ile programu ya watoto. Yule ndo mchawi mwenyewe. Tukifanya ile programu ikawa endelevu kwa muda mrefu, tutazalisha wachezaji wengi sana. Na hii Taifa Cup sasa itaendelea kuwa bora mwaka hadi mwaka. Kwa hiyo
Lakini katika kuwaaminisha wadau sasa ili waweke rasilimali zao mahali ambapo pako sahihi na panavyoweza kuonyesha kwamba hapa ndipo sehemu sahihi ya mimi kuwepo. Nyinyi kama serikali mnaisaidiaje basketball?
tunaweka mazingira wezeshi kuhakikisha kwamba kila mdau ambaye ana uwezo wa kusapoti mchezo wowote ule, tunamwekea mazingira wezeshi, tunakaa naye, tunamsapoti. Moja kati ya kitu muhimu sana ambayo serikali imekifanya, nadhani umesikia last week, serikali inaondoa kodi katika michezo. Vifaa vyote vya michezo kuanzia Julai mosi vinaondolewa kodi. Kwa hiyo hata hao wawekezaji ambao watakuja kuwekeza katika basketball na michezo mingine wanajua nikiagiza vifaa vya michezo kusupport basketball sitadaiwa kodi tena. Nikijenga basketball court sitadaiwa kodi tena. Lakini nataka tuende mbele zaidi hapo, kwa wale ambao wanasupport zaidi wapate tax rebate. Hicho kitu hakipo kwetu, lakini nchi kama Australia hivi wanafanya. Ukidhamini timu za taifa au timu nyingine zozote zile na ikathibitika umefanya udhamini huo, unapata tax rebate. Kama nitakiwa ulipe kodi kwa 100% utalipa kwa 80%. Ile 20 inakuwa ni kivutio. Hii ni mikakati ambayo tunakuja nayo kuhakikisha kwamba tunakuza mchezo huu wa basketball.
Nikushukuru sana Mheshimiwa Waziri, nikuache sasa uende ukaenjoy game hapa.
Asante Michael.
Najua wewe ni point guard huyu.
Kabisa.
Acha kuwa point guard au point guard.